TSC.
Katika siku za hivi majuzi, serikali imeonekana ikikiuka maagizo ya mahakama au hata kuyachukulia kwa kuegemea upande wake. Mfano mzuri ni pale mahakama ya juu ilipoamuru walimu walipwe nyongeza ya asilimia kati ya 50 na 60 ya mishahara yao, uamuzi ambao ulikiukwa wazi wazi na serikali. Lakini sasa serikali hiyo hiyo imejitokeza peupe na kusisitiza hoja ya asasi muhimu za serikali kuheshimiwa.
We must respect the rule of law. We must respect all institutions that have been created by the Constitution. We must respect the mandate given to every institution.
Wewe serikali na sisi wananchi ni kama nazi, na nazi hata ikiwa kubwa namna gani haiwezi kushindana na jiwe. Katiba ni jiwe. Serikali heshimu katiba, heshimu mahakama.
Akizungumza baada ya kuhudhuria misa katika kanisa la AIC Mosoriot, kaunti ya Nandi mapema asubuhi, naibu wa rais William Ruto pia alisisitiza hoja ya viwango vya mishahara vilivyowekwa.
The Constitution has set up the Salaries and Remuneration Commission to determine and to recommend salaries of all workers of the government of Kenya.
Wakati huo huo, wanasiasa wamepaaza hisia zao kuhusiana na hatua ya vyama vya walimu kuheshimu maagizo ya mahakama ya kurejea darasani, huku wakiendelea na mazungumzo katika siku 90 zilizowekwa, huku wito wa serikali kuwataka radhi wa Kenya kwa mkwamo ulioshuhudiwa pia ukipenyezwa.
So the teachers, I want to congratulate you, not because Uhuru might tonight think that you have agreed with him, but because you have respected the principle of the rule of law.
As much as we say thank you and respect the decision of the teachers, we also say the government should also apologize to Kenyans. And the teachers have shown goodwill. Can the government also show goodwill?
Huku walimu wakitarajiwa kurejea darasani hapo kesho Jumatatu nyakati za asubuhi, muungano yao imesema kwamba itaendelea kuheshimu uamuzi wa mahakama kuambatana na siku 90 walizonazo, huku wakiendelea kusisitiza msukumo wao wa kuongezewa mishahara. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi, Nairobi.